Ni katika kikao cha halmashauri kuu maalum ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2023 katika wilaya ya Mtwara, ikilenga halmashauri ya Mtwara Vijijini pamoja na halmashauri ya mji Nanyamba. Akisoma taarifa hiyo mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini, mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda ameeleza namna serikali kupitia Chama cha Mapinduzi inavyotekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ya nishati ya umeme na kuhakikisha wananchi hasa wa Mtwara Vijijini wanapata umeme wa uhakika ifikapo Januari 2024. Langu jina ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Mwezi huu wa Disemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapunguza kidogo adha ya ukatikaji wa umeme kwa sababu kile kinu ile transformer moja iliyokuwa ya megawati 4 inarudi kwenye uzalishaji. Zitabaki zile vinu viwili vya megawati 1.9 na kile kingine cha 1.9 ambacho tunategemea mpaka mwezi Januari vitakuwa na vyenyewe vimekamilika ili kurudisha zile megawati 6 kwenye mgawanyo wetu wa umeme kama ulivyokuwa. Maana kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Mtwara unahitaji megawati 22 na sasa tunazo megawati 16. Ndio maana unaweza kuona hizi fluctuation za umeme. Wamenihakikishia TANESCO kwamba ifikapo Januari 24 hivi mashine tatu zitakuwa zimerudi kwenye uzalishaji. Lakini pia yale maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ya kuleta ile mashine kubwa iliyoko Ubungo, umeshapata mkandarasi kwa ajili ya kuifanyia dismantling na kwa ajili umeshapata mkandarasi kwa ajili ya kuisafirisha, na tayari mkandarasi alishapatikana. Wakati wote ile mashine kubwa itakuja, ambayo pia yenyewe itaongeza nguvu kwenye uzalishaji. Inawezekana kufikia Januari mpaka Machi hapo au April, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mtwara tukasahau hii adha ya ukatikaji wa umeme. Kata ya Msimbati na kata ya Madimba, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitapatiwa umeme usiokatika kutoka kwenye chanzo cha Msimbati na chanzo kila cha MNP. Kwa hiyo kata ya Madimba na kata ya Msimbati, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya miradi hii kukamilika, hayo ni maelekezo Mheshimiwa Rais kwamba kata hizi sasa hazitategemea umeme wetu wa mkoa mzima. Wao watakuwa na umeme unaotoka kwa ile kampuni ya MNP, lakini pia na kwenye kile kiwanda chetu cha kuchakata gesi kile cha Madimba. Kwa wenzetu wa kata ya Madimba na kata ya Msimbati watakuwa na umeme usiokatika kama ambavyo hakuna umeme haukatiki pale MNP, lakini umeme haukatiki pale Madimba. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo.
Naye mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Chikota ameeleza namna serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekeleza katika sekta ya kilimo ili kuhakikisha mkulima ananufaika hususan katika zao la korosho.
Mradi mwingine ambao nataka nitolee ufafanuzi ni kongani ya viwanda vya korosho pale Maranje. Kama taarifa ilivyosema, tumepata ekari 1500. Ni uwekezaji mkubwa, na wengine wanabeza wanasema kwamba hii ni mambo ya serikali tu ya porojo tu. Mtu mmoja juzi alikuwa anapita akasema, kwani mbunge ni kweli nimeona kuna magreda yameshaanza kulima pale. Mimi nifikiria kama mambo nyinyi wanasiasa. Pale hakuna siasa. Ni mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba mkulima wa korosho ananufaika na korosho yake. Na mlimwona rais wetu tangu akiwa uwanja wa Umoja alikuwa anaitamka Maranje mpaka alipofika Lindi. Kwa hiyo sio mradi ambao ni wababaishaji. Kazi imeshaanza tayari kwa ekari 300 na ekari 1200 wanaweka wakandarasi wengine ili kuhakikisha kwamba eneo lote linasafishwa, na bilioni 10 serikali imeshatenga tayari za kuanza kazi za mwanzo. Lakini taarifa njema ni kwamba wakati serikali inafanya kazi hiyo, haitafanya kazi yote ile serikali. Kuna kundi la wawekezaji wakubwa inaitwa Arise Platform, ambao na wao mkataba wao umeshatoka wizarani, na ndio maana pale kutakuwa na viwanda vya korosho, vya kukamua ufuta na mambo mengine. Kwa hiyo mradi ule ni unaendelea na tena unaendelea kwa kasi kubwa, na itakuwa mkombozi wa hizi bei ambazo hazina tija kwa mkulima.
Lakini kitakachofanyika pale, korosho yote ya Tanzania itaingia pale.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini, ndugu Nashiri Pontia amesema.
Kwa majina naitwa Nashiri Mfaume Pontia, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mtwara Vijijini. Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu maalum kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ilani ya chama inatuelekeza hivyo, kwa maana kamati za siasa za ngazi zote husika wanalo jukumu la kuisimamia serikali, lakini pia kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yao. Miradi yote na taarifa za utekelezaji wa miradi, wana CCM ambao wanaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapaswa kufahamu yale ambayo yanaendelea kwenye maeneo yao, ili wao sasa waende wakayaseme yale ambayo yanatekelezwa na serikali yao, wananchi wafahamu ile miradi ya maendeleo inayohusu barabara, inayohusu elimu, inayohusu miundombinu, ili wananchi wakawafafanulie na kuwaambia yale ambayo yanaendelea katika maeneo yao. Kwa hiyo kama sisi kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini tulifanya hiyo ziara kwa siku mbili, kwa maana kukagua miradi ya maendeleo. Tulitembelea miradi mbalimbali na yapo maagizo ambayo tumeyatoa kwenye hiyo miradi. Na yale maagizo tumewaambia wakurugenzi na wale watu wa taasisi wafanyie kazi, ikiwemo masuala ya maji, masuala ya elimu, masuala ya afya. Na leo kwa msisitizo nimewakumbusha tena. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Mtwara kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kwenda kuisimamia wote kwa pamoja miradi hiyo, kwa sababu hii miradi sio rais, miradi hii ni ya jamii. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo liko sawa, basi waende waseme, na wakiona hawezi kusema basi waje kwenye chama watuambie sisi ambao tunaisimamia serikali.
Kikao hicho cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kimefanyika Disemba 20, 2023, hii ikiwa ni kutazama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maendeleo ya jamii, sekta ya kilimo, sekta ya viwanda na uwekezaji na mambo mengineyo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.